Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, moja kwa moja, labda kukuarifu tuna taarifa ambazo tumeendelea kuzipokea ni kwamba waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi amesema kwamba ile zoezi la uteuzi wa wanafunzi kujiunga katika ama kujiunga na kidato cha kwanza inatarajiwa kufanyika tarehe 20 mwezi huu wa Januari, ikiwa bila shaka ni siku ya Jumanne kama sijakosea, na baadaye hapo tutajua nani anaingia ama anaenda shule gani ambayo alikuwa amejiteulia mwenyewe. Hata hivyo, katika taarifa nyingine, Baraza la Kitaifa la Chama cha Walimu katika shule za upili KUPPET kimeahirisha mgomo wa walimu ili kutoa fursa kwa agizo la mahakama kutatua mizozo ya wafanyikazi mwafaka. KUPPET sasa imewataka walimu wote kurudi kazini siku ya Jumatatu, yani wiki ijayo, na kuweza kutoa fursa kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza kuanza kuripoti shuleni kwa wakati ufaao. Vile vile KUPPET imeitaka serikali kuachilia huru walimu ambao walikuwa wamekamatwa wakati wa mgomo katika kaunti za Bungoma, Vihiga na Laikipia. Hapo jana muungano wa NATA ulisitisha mgomo na kuwataka walimu kurudi shuleni vile vile.
National Governing Council ya KUPPET imeahirisha mgomo na kupatia koti ruhusa na nafasi ya kufanya determination.
It is preemptive to say that we are going to suggest something otherwise, that we are going not to accept or to accept. What we believe and we trust will happen is that this is a court of equity and justice, and therefore we listen carefully to the demand, because this economy can support the basic pay that is the bone of contention in this issue of the industrial action, and therefore admit and subscribe to the belief that the courts will give a fair ruling and will grant the teachers opportunity to earn better pay.
Kitengo cha kukabiliana na majanga nchini NDMU kimeanzisha mradi wa kutoa mafunzo kwa maafisa wa polisi kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na majanga. Kufikia sasa kitengo hicho kimeelimisha maafisa 30 ili kukabiliana na ugonjwa wa Ebola. Maafisa hao watafika kwenye kaunti kadhaa zenye mipaka ya kuingia nchini Kenya kuendeleza mafunzo kwa maafisa wengine. Kitengo hicho kimetoa mavazi maalum ya kuvalia wakati wa kukabiliana na ugonjwa huo.
The NDMU, in liaison with the MOH and other stakeholders, undertook a training of police officers, both of whom are paramedics and non-paramedics. The reason why police officers were sensitized or are supposed to continue being sensitized is because police officers are among at-risk population due to the nature of their duty, that is, manning entry and exit points into the country. They come into contact with bodies and investigate sudden death. You understand that even any death, the police must be in contact with that death to find out as why that person has died.
Mtu mmoja amefariki na wengine watatu kusalia na majeraha katika kijiji cha Hara, kaunti ya Garissa, baada ya kuchomwa na moto uliotokana na taa kandili. Wawili kati yao ni watoto ambao waliungua walipojaribu kumnusuru mama yao. Hata hivyo, walikimbizwa katika hospitali ya Kenyatta kwa matibabu zaidi.
Katika hospitali moja mjini Garissa, taswira hii ya kuwatua moyo inatukaribisha. Ahmed Abdullahi anauguza majeraha baada ya kuchomwa na moto. Ahmed anatupa kumbukizi ya jinsi marehemu mke wake Zainab Yusuf aliwasha kandili bila kujua mauti yaliyokuwa akimkodolea macho. Taa hiyo ilimlipukia usoni, kisha moto huo kusambaa kwenye zulia na kuenea kwa kasi. Jitihada zao za kujaribu kumwokoa Zainab ziliambulia patupu, kwani alifariki kutokana na ndimi za moto huo.
Ya mafuta ingine anaongezea, wakati anaongezea ile ya labda mahala guys
Ikalipuka.
Anataka ile mahali ya katifat mahala
Mkeke.
mekeke juu yake mtoto yote ni mama ni mimi, alafu
Kachoma.
choma mara moja.
Kulingana na muuguzi wa hospitali hiyo, hali ya watoto hao imedhibitiwa kwa sasa, ila majeraha waliopata yalikuwa na athari kubwa.
We have referred the two children to Kenyatta National Hospital and I said one we had the 70% burns and the other one 40%.
Elvis Kosgei, KTN.
Na katika tukio la kutamausha mapema asubuhi ya leo, gari lililokuwa likisafirisha maiti mazishini sehemu ya Gachatha, eneo bunge la Tetu katika kaunti ya Nyeri, lilihusika kwenye ajali na gari la kusafirisha mayai. Hata hivyo, mwili uliokuwa ukisafirishwa ulihamishwa katika gari jingine na msafara wa mazishini ukaendelea. Umati mkubwa wa watu ulishuhudiwa kwenye barabara ya kuelekea Othaya wakati wa tukio hilo. Polisi ya Nyeri walifika na kusema gari lililokuwa la mayai lilivurumiza hadi katika gari lililokuwa limebeba maiti na ili kuepuka kugongana na pikipiki. Kwingineko, polisi mjini Narok imemuua kwa kumpiga risasi jamaa waliomtaja mhalifu sugu aliyekuwa akitafutwa kwa udi na uvumba sehemu hiyo. Mshukiwa huyo aliuawa katika mtaa wa Majengo ambako alikodisha nyumba na kuishi kwa muda wa mwezi sasa. Kulingana na mkuu wa polisi sehemu ya Narok, Paul Leting, mshukiwa alifumaniwa baada ya polisi kupashwa habari na raia wema. Leting alisema kwamba mshukiwa huyo alijificha mjini Narok baada ya kushukiwa kutekeleza uhalifu katika kaunti za Nairobi na Kiambu, yakiwemo mauaji ya mwana wa balozi na hata visa vya ubakaji na kuua wanawake wawili sehemu ya Kiambu.
Tulipopata yeye, alijaribu kutoroka kwanza na kuelekesha kisu kwa ofisa moja, ndipo ofisa alipoona hali hatari akapigwa risasi na akamalizwa hapo.
Kwingineko, shirika la NACADA limeonya dhidi ya uagizaji wa bidhaa za pombe kutoka nchini India. Mwenyekiti wa NACADA John Mututho amevionya viwanda vya utayarishaji pombe kuagiza pombe hizo ambazo baadhi zimelaumiwa kwa vifo vya watu kadhaa hususan katika mataifa ya bara Asia.
Which are made from all over the world and you think you can export to Kenya, please note the time is up. We still have 3,300 samples. We have also sent investigative procurement of alcohol in town, and from the outlets we have been able to sample all drinks that Kenyans drink. We are now analyzing them again. Kenya Bureau of Standards, government chemists and other agencies are analyzing, and soon Kenyans are going to have the results.
Na hatimaye michezoni, mtazamaji, bingwa wa mbio za mita 5000 Caleb Nduku Mwangangi ndiye mwanamichezo bora wa mwaka 2014. Nduku alituzwa katika hafla ya makala ya 11 ya tuzo za Safaricom Soya yaliyofanyika katika ukumbi wa KICC jana usiku. Mshindi wa dunia wa mbio za mita 800 za upande wa kinadada Eunice Sum alitajwa ama alipewa taji la mwanamichezo bora upande wa wanawake.
Baada ya wanaspoti wa Kenya kuwa na mwaka wa 2014 uliofana, hatimaye ikawa ni siku ya mibabe tofauti wa spoti nchini kutuzwa. Caleb Ndiku Mwangangi ambaye alishinda mbio za mita 3000 nchini Poland, mbio za mita 5000 katika mashindano ya Jumuiya ya Madola nchini Scotland, pamoja na kutua taji la Africa katika kitengo cha mita 5000 na 3000 huko Morocco, alitua taji la mwanaspoti stadi zaidi nchini mwaka wa 2014.
Caleb Ndiku. Caleb Ndiku Mwangangi.
Ndiku alituzwa pia taji la mwanamichezo bora katika upande wa kiume na kushinda Jairus Birech na bondia Rayton Okwiri.
You have awarded your real buffalo. I think this is a real guy, and now I can prove to you that this is the real buffalo in 2015 too.
Mshindi wa msururu wa ligi ya IAAF ambaye pia ni mshindi wa dunia wa mbio za mita 800 Eunice Jepkoech Sum alitua taji la mwanamichezo bora upande wa kinadada.
It has really motivated me to work even extra hard in the coming year, even as I'm going to defend the World Championship.
Chipukizi Chanel Wangari alishinda tuzo la msichana anayepigiwa upatu kutamba siku za usoni, huku Ronald Kwemoe akitoa upande wa kiume. KCB RFC walitoa ushindi wa timu bora zaidi upande wa kiume, nao Orange Telcom wakashinda katika upande wa kinadada. Nikhil Sashana na Joyce Wambui walishinda kitengo cha wanamichezo bora walio na ulemavu. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kongole kwa wanahabari wote ambao waliweza kushinda hapo jana. Kufikia hapa basi natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN kwa sasa. Kwa taarifa zaidi ni mwendo saa 12:30 ukiwa naye Mwanaisha Chidzuga kwenye KTN leo weekend. Mimi naitwa Ali Manzu, popote ulipo na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.